Mmunga ML TV.
Wow.
Like, subscribe, turn on notification.
Watazamaji wetu wa Mmunga ML TV, leo tuko katika kijiji cha Sebele na tuna mgeni wetu ambaye tutakwenda kuongea na yeye mawili matatu kuhusu jambo ambalo linakwenda kusibu raia katika kijiji cha Sebele, na pamoja na yote ukweli wa mambo ni yeye ambaye atakwenda kuuzungumzia. Ndugu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Banda Jonas Bajo.
Wewe ni kiongozi wa shirika la kiraia katika kijiji cha Sebele.
Ndio, mimi ni mwanamemba wa shirika jipya la raia mu sekta yetu ya Nganja ambayo napatikana mwa hiyo shirika. Mwa hiyo shirika naongoza kwenye kiti cha usimamizi wa Relation Publique et Affaires Humanitaires.
Leo tuko katika kijiji cha Sebele na kuna matatizo mengi ambayo yanakwenda kukabili raia, na pamoja na yote kuna masuala ya soko ambao raia analalamika sana kuhusu habari ya soko. Watu wa feke na nini, watu wa société civile, ile ni kama composante yenu. Sasa nini haswa malengo ya kufunga soko na raia ipate kulalamika?
Sawa, tunashukuru tena mtangazaji kwa hiyo swali. Tutaenda kuijibia kama vile tunaishi hapa Sebele. Hapa Sebele sawa, tuliweza kujijumulisha mambo ya hapa Sebele, maana mimi ndo mwenyekiti wa droits humains hapa mgrupema Babungwe Side na Baskalangwa. Hivyo hivyo biro yangu na baze sana hapa Sebele, na nina ufahamu wa kutosha kulingana na mambo ya soko hapa Sebele, maana kroki na badilika mara na mara hapa ya soko ya Sebele. Na tuko naenda shangaa, tuko naenda patwa na mshangao sisi kama raia wa hapa Sebele kulingana na vyenye kufanyika mwa hii soko ya hapa Sebele, abifanyike msoko zingine mu sekta yetu ya Nganja, sekta za jiji zingine za zenye kupatikana mu sekta yetu ya Nganja, kama vile soko ya Nyange, kama vile soko ya Luvichako, kama vile soko ya Misisi, kama vile soko ya Lulimba. Majengo yenye kujengewa msoko yetu ya Sebele hautavikuta mu soko zingine zenye kupatikana mjiji zingine kama vile zenye kupatikana msekta yetu ya Nganja. Lulimba haijengewe kama hivi gisi soko ya Sebele inajengewa. Hivyo hivyo tuko naenda mpaka tulifikia mwatua ya kuandikia parquet ya Baraka, tumwandikie procureur, tukasema hapana, procureur aangalie gisi kwanza parquet ya Fizi ije kwanza iassiste raia ya Sebele kwa hivi vyenye kupitikana Sebele, maana kroki inabadilika mara kwa mara. Sasa ile ilikuwa kama alama ya mshangao kwa raia. Raia ilienda kujiona kama inatupwa na serikali yao au hawajue hivi vyenye kuwapitia hapa au namna gani. Maana tukikagua sana soko zote za masekta zilipewa uwazifa, wenye walipewa uwazifa wa masoko za sekta ni wa chef de secteur. Alafu baada ya wao kupewa mamlaka na uwazifa wa masoko mu masektere, hivyo tulienda tegemea kwamba ni wao zaidi watajua mapungufu ya waraia wa chini na ni wao watajua mamlaka kwa wale wenye kuwa na mitaji yenye inaruhusu kutoka nje za nchi au nje ya kandoni mwa Sebele.
Sasa nikuulize swali moja.
Lakini ndio
Nini hasa ambacho kinakera raia kwa ajili ya soko wa majengo ambayo yanayojengwa?
mabadiliko ya majengo tunaiona mara kwa mara, inabadilika leo, kesho, kesho yake. Utakutanisha wakati chef de secteur wa mbele Mapangwa aliacha anajengesha range moja. Tukaja kuona baada ya Mapangwa kutoka nani aliingia Mabwe kuingia yeye na yeye alijengesha range nyingine. Mwenye kuingia leo hivi tulishaona range tatu zinapanda. Alafu ile ni kama alama ya mshangao yenye iko naenda na tushangaza zaidi. Soko iko najengwa leo, kesho, kesho yake, na hivyo inatupatia huzuni sana, maana mchuruzi yoyote ni Chef de secteur anaweza chukua malezi ya kila mchuruzi na apromouvoir kila mchuruzi mwenye kuamua kujiendeleza mweneo yetu ya sektere. Maana Sebele inapatikana msektere yetu ya Nganja, na hivyo jeunesse inaomba tu nani chef de secteur aipromouvoir, yani secteur ipromouvoir maendeleo ya jiji la sektere. Ile ndio yenye tuko nalilia zaidi, na raia inaenda patwa na hasira baada ya kuona mabadiliko ya soko. Soko inajengwa mara kwa mara na soko inapatikana amo gundi ine zenye zinafanya soko kuwa soko, ambayo ni gundi ya kwanza tunaweza tukaite leta, gundi ya pili tunaita wachuruzi, gundi ya tatu tunaita walimaji, na gundi ya ine tunaita wateja. Maana soko haiwezi kuwa bila wateja. Ile ni kitu yenye iko naenda tupatia mshangao. Sasa unaona wa raia kama inaenda kunani kusirika zaidi, raia iko naenda sirika juu ya kufanyisha vitu bila kuhusishwa. Ndio tukiita feke, feke iko juu ya wachuruzi. Feke inalea wachuruzi. Eske kama analea wachuruzi, mulimai sio mchuruzi. Mulimai ni mtu mwenye analema soko baada ya kuvuna. Sasa kama kujawa mavuno, hautamuona mulimai msoko. Au akionekana msoko anaonekana kwa kununua. Unasikia? Anaitwa na yeye mteja. Sasa mteja hahusishwi. Sasa mteja kama hahusishwi, ndio maana sisi kama shirika za kiraia tuliamua kuingilia ile jambo kati ili tutatulie watu wote amani. Maana feke yeye iko sa vile ni inakuwa mu privé, inakuwa ma affaire privée parce que analite kutetelea haki ya wachuruzi. Sasa mulimai atatetelewa na nani?
Tunaona kunakuwa milango karibuni mbili ambayo inafungwa kwa manjanja kabisa kubwa. Ile milango ina shabaha gani juu ya kufunga soko au juu ya maendeleo ya soko?
Ndiyo ndugu mtangazaji, tunaenda shukuru tena kulingana na hiyo swali. Hiyo swali tunaweza ijibia kama ni mawazo yenye mwenyekiti wa feke wa kijiji chetu cha Sebele alienda patwa na mawazo ya kusema kama kwa kuchukua usalama wa wachuruzi au kulindia wachuruzi mali yao msoko, aliamua kusema kama soko ya Sebele itiliwe milango ili iwe nafungiwa baada ya saa fulani. Ikibidi kama baada ya saa 4, saa 3 ya saa 5 ya usiku wanafunga, wanaachia wenye kusika na nani na usalama wa nchi, walinda usalama wanalindia pia soko usalama kwa nje.
Ninavyoona soko kwa mbele kuna milango, lakini kule nyuma hakuna upango. Sasa kule kunalindwa na nani na huku kunalindwa na nani, wakati kule hakuna upango na hakuna milango yoyote? Walifikiria nini kwa ajili ya kuweka milango huku mbele na kule hakuna upango na waweki milango kule nyuma ya soko?
Sawa, asante. Jibu kama lile tunaweza lijibia kama ni kama vile mradi wao haujafikia mwisho, hawajafikia ukingoni wa mradi wao, yani walikuwa wakingaliki natia milango huku chini, hatujue kama milango ingine, milango walisema kama budget yao ilisha tenir deja, milango yote iko chini. Kulienda tokea otofauti tu wa kufunga baada ya kuona ngambo na ngambo, milango ikakuwa sawa, iliegamia ngambo mbili. Milango iliegamia mu barabara ya kwenda Kikonde na milango ikaegamia mu juu ya ngambo ya pili, yani ngambo ya kule kumakachoma. Tukaenda kuona kama ngambo zingine ziko sawa zenye kunyimwa milango. E pourtant kuko ngambo ya barabara ile kubwa ya kutoka Baraka kupanda Fizi, ile ni route principale. Tukasema raia ikaenda kuona hapana, kufungwa ya ile njia inaweza kuwa inakosesha wengine usalama, kama vile watu wa marestora. Ilifikia mpaka marestora zile zenye kuwa na milango mbili, ya ndani na ya nje, ya barabara na ya ngambo ya msoko, ikakuwa sawa wanaanza koseshwa usalama munani muna kazi, muna nafasi zao za kazi, juu ya watu kuingia, wanaingilia kwa barabara, watokee ngambo ya pili, wanatumia milango ya marestora. Hivyo ilifikia mpaka restora moya kuvunjika mabriki, ikavunjiwa milango ya nani mabriki kwa kugombania mlango wateja, mteja atoke na mtu mwenye kuprofite aitokee mlango ingine ya pili akakuwe natokea, akaleta ile lalamiko yake, na tukaona no il faut tuingilie kati basi tuwatetelee, maana ni sisi wenye kuhusika na haki za kibinadamu.
Tunajua Sebele ni kijiji ambacho kina soko kubwa ndani ya sekta ya Nganja na hata teritwari yote ya Fizi.
Ni soko kubwa ambayo inajumuisha watu kutoka pande na upande, lakini kama kunaweza kuwa malalamiko kama na hayo, nini kama watu wa shirika la raia mmefikia wapi kwa ajili ya suluhisho ya kupata haki ya raia irudie kama wanavyolilia? Mmefikia wapi mpaka sasa?
Sawa, tuliomba parke kuja kutembelea raia wa eneo ili wawatetelee kukile kenye kinawapitia hapa. Hatukupenda kujumulisha tena raia kufanyisha ile migomo za bila kunani kuhusisha wanasheria ndani. Iliomba tuandikie wanasheria ili waje watembelee nani watoto wa eneo ili waone kile kenye kiko na wapitia, maana akiwafurahishe wanakivumilia, maana kuna uvumilivu na uzoezi. Hauwezi ukazoea magumu, mbali unaweza ukaivumilia, na ile ni kama magumu kwao, maana inakuwa kama inabagua. Tulee hawa, maana hawa ndio wenye kuwa na vitu. Sasa yule mwingine mwenye yuko nalema na jugumawe na yeye analipa taxi, na yule mwenye kulema na mafuta na yeye analipaga taxi ya sekteri, Na yule mwenye kulema na nini na yeye analipa taxi, wabunga analipa taxi, wa nini analipa taxi. Tukiangalia mwaka mnani mukese ya sektere utakuta muko bia ya 100 francs, muko bia ya 50 francs, yani nalingana na buchuruzi na kapitale ya mtu. Mwenye alilema na bunga yake kama ni vigosi 5 analipa yake saa 50 200 francs 500, inalingana na kapitale yenye iko nayo. Alafu ile njo ilitupa mshangao ya tunalilia zaidi sana kwa chef de secteur kwenda kuchukua nani kuvaa uzalendo wa damu, asiwe na uzalendo wa nguo, maana uzalendo wa nguo anaweza akauvue na akasahau wengine na akasahau kulea raia yake ya sekteri. Lakini akivaa akiwa na uzalendo wa damu, ni yule ambao usiovulika atajisikia kutumika pahali pa watu wengine na pahali pa wale watu wenye anawalea.
Tangu hii malalamiko yaanze, yeye mwenyewe mkuu wa sekta ameshasema nini?
Mkubwa wa sekta alikuja akaruhusu kama ile barabara iachiwe wazi, maana raia ilisirika sana, ilipatwa na hasira sana baada ya kufungwa kwa ile njia. Na baada ya nani ya mkubwa wa sekta kufika hapa, alisimama mpande wa kusema kama ile njia pale isifungwe, waachie raia ile njia ili wasaidie kwa kuwa naingia msoko. Na raia ikakuwa konveki, ikarizika na kusema kama walipatwa na ile mawazo ya kusema ile nani soko itiliwe milango. Wanashukuru ni mawazo yenye walipata, lakini wakawa wako na utofauti fulani, wakasema hapana, huku kwetu tusilinganishe soko za fasi nyingine na za hapa, maana tuna ile wasiwasi, ni hofu yenye kuwa ndani yao, wenda usalama hauko sawa, wenda nini vya vile.
Sasa amuoni kama katika hilo jambo kungetokea hali ya sitofahamu kati ya mashirika ya kiraia na watu ambao wana hujumu katika soko kama vile feke na president wa soko, sababu wao ndo wanaona maono ya soko igeuke. Sasa raia hawaoni yale maono. Kama raia haioni ile maono, kwa nini wanakosa kuhusisha raia mkitu ambacho wanachokifanya kama wasimamizi wa soko?
Sawa ndugu mtangazaji, tunaenda shukuru tena kwa hiyo swali. Hiyo swali tunajibu lake ni kusema kama unaona muongozaji kila mtu iko na vya kwake gisi anaweza kabebe uongozi wake. Kuna mwenye anaweza kabebe uongozi wa ile namna ya kujikutana nikisema basi. Na kuna mwingine anaweza akahusishe watu wengine muongozi wake. Tukisema kama raia haikuhusishwa, ndio raia haikuhusishwa, maana raia ina wasimamizi. Hata sisi wenyekiti wa shirika za kiraia hatukuweza kuhusishwa kwa hivyo, maana tungehusishwa wenda tungeweza kuhamasisha ile hasira ya raia, tungeweza hamasisha raia ili isiwe na hasira kukingoni wa nani wa mradi wa kutia milango msoko. Lakini kutokuhusishwa njo kulileta hiyo yote giza, na raia ilijikutana kwamba milango soko ilistuka, ni tendo la ghafla, liliwatokea tukio ya ghafla, soko inaanza tiliwa milango bila kuambiliwa kama ni hivi ni hivi, bali wenye walihusishwa ni raia ya ngambo moja yenye kuhusikana na vitengo vya uchuruzi. Lakini hawa wengine kama vile wauzaji, kama vile walimaji na vitengo vingine vya hata ofisi zingine za serikali za nani za serikali hazikuhusishwa Kulingana na vyenye vilifanyika pale, maana hakukukua hata nani barua ya habari ya kujulisha watu, ya julisho yenye naweza kujulisha watu kama soko inataka tiliwa milango, kulingana na mawazo yenye nilipata mimi kama mwenyekiti wa nani wa mwenye kusimamia kitengo cha feki hapa kenye kubeba wachuruzi. Tulipatwa na mawazo ya kusema kama tutilie wachuruzi milango, soko iwe na milango. Hivi ile vyote havikunani.
Asante watazamaji wetu wa Mmunga ML TV, tuko katika kijiji cha Sebele na tuko na kiongozi hapa wa raia ambaye anahusika kabisa kutetelea haki za raia, na pamoja na yote tunaongelea habari ya mzozo ambao ulikuwa kati ya raia pamoja na viongozi kwa kuweka milango kwenye soko bila raia kuhusishwa na kufunga njia mojawapo ambao zilikuwa muhimu sana. Sasa siku ya leo mmefikia wapi?
Kwa siku ya leo tunaona kama tumetulia, lakini raia ilipatwa na iliingiwa tena na jazba baada ya kuona parquet inaleta affichage pale, iliaffiche nani ya levée de suspension. Levée de suspension, yani inaruhusu tena yule mwenye alikuwa anajenga pale ajenge pale. Alafu ile ni kama jambo la nani, raia ilienda simama na hasira ya kusema kama wanani wafanye mgomo, lakini tuliwaambia kama wasitumie ile kitendo ya kufanya mgomo, tukawahamasisha kwanza, tukawaambia wanyamaze ili tukimbilie tena kule kwenye tulikimbiliaka, ili tujue kwamba kuna vitu vyenye vinaweza vikafanyike na wakubwa wenye kuongoza ile ofisi ya nani ya parquet ya territoire yetu ya Fizi awajue. Maana watu nyamazie kwanza ili tukimbilie tena kule, twende tupate na uhakika tena kule kwenye tulikimbiliaga mbele. Pale njo kwenye tuko na tunasimamia kwanza kwa leo kwa kusubiria kile kitendo kenye kitafanyika kule. Maana raia inasimamia kusema kwamba hawakataze soko kutokutiliwa milango, lakini wanakataa kufungiwa kwa ile njia. Wawasikilize kwa ile. Pasipo ile watasouleve kazi zingine ahadi za kusema kama croquis waheshimishe croquis ya 2014, na tukienda kwa kuheshimisha croquis ya 2014 tutaenda kutanisha kutakuwa mbomonyoko sana wa manyumba, maana nyumba zilishafunga funga njia zingine. Ni ile tu, wasitegemee upande wa faida sana, wategemee pia upande wa kulea wengine, wajitie mupali pa wengine, maana watumie moyo wa uzalendo.
Asante sana, tunashukuru sana.
Ndiyo, asante sana.
Zone de Fizi.
Wow.
Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.